Msimu wa sherehe za Krismas umeshuhudia mkoa wa Kilimanjaro ukifurika kutokana na utamaduni wa watu wa mikoa ya kaskazini kurejea nyakati za sikukuu za mwisho wa mwaka, wengi wakitumia neno la kwenda kuhesabiwa. Enos Masanja anatueleza hali halisi iliyopo Moshi.
Mkoa wa Kilimanjaro una wakazi wapatao 1,500,000, lakini wakati huu idadi hiyo inakadiriwa kufikia maradufu kutokana na wageni wengi kutoka mikoa mbalimbali wanaokuja kusherehekea sikukuu hiyo maarufu duniani. Ipo mitazamo miwili katika sherehe hizo, mosi ukiwa ni ule uliobeba mapokeo ya mila na desturi.
Wengi kama binafsi niseme tunapenda kuja ili kwamba tukutane na ndugu, maana ndo wakati wa kukutana na ndugu, tujuane, maana sasa tumezaa watoto na ndugu yangu amezaa mtoto, hawajuani. Pengine hata wakikutana huko mjini wanaweza kuoana, lakini hii ya kukutana pamoja inakuwa nzuri kwa sababu wanakuja wanajuana wote.
Mgeni akija, mwenyeji anafaidi. Kwa hiyo wageni wanapokuja wanatuletea zawadi, wanatuletea fedha, wanatuletea vyakula, tunafurahi pamoja nao.
Huku nimekuja kusherehekea Krismas pamoja na babu yangu na bibi yangu Hudu, sababu napenda tukae wote pamoja tusherehekee Krismas pamoja.
Mtazamo mwingine ni ule wa kiroho unaozungumzia kuzaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu Yesu Kristo aliyezaliwa katika mji wa Bethlehemu nchini Israel miaka 2000 iliyopita.
Tunajifunza jinsi Mungu anavyotupenda. Krismasi ni kujiandaa mioyo yetu.
Kwa hiyo niwasihi tukae karibu na Mungu, tutafakari ujio wa Yesu Kristo, alikuja kwa ajili ya nini, ili tufanye yale mapenzi ya Mungu. Tusivutwe na dunia hii tukaja tukakosa uzima milele siku ya mwisho.
Ni wakati huu ambapo pombe ya kienyeji ya mbege hutumika kuleta burudiko asilia. Ujio wa wageni kutoka nje ya mkoa huleta faraja kubwa ya kiuchumi katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia huwaleta pamoja waumini wa madhehebu ya Kikristo kutoka sehemu mbalimbali kuabudu pamoja makanisani, ukitimiza andiko la kibibilia lisemalo kuzaliwa kwa Yesu Kristo huleta furaha kwa watu wote na amani kwa wale aliowaridhia. Enos Masanja, Azam News, Moshi.